Asilimia 75. Pengine kale ka percentage huwa kidogo kaniumiza kwao ni kama 25%. Hawa watu wanaitwa Wakikuyu. Sijui kama kanisa hili tuko na Wakikuyu wangapi. Hawa watu ninawapenda kwa moyo wangu 75%, kwa sababu these people, sisi kama Wameru na Waembu, Wakikuyu ni walimu wetu wa biashara. Huwa tunawaita walimu wetu wa biashara kwa sababu Mkikuyu ataondoka ghafla aende achukue loni ya milioni 3. Anachukua loni ya milioni 3, anaenda achukue Nissan Mombasa. Ajiulizi maswali mengi, hii Nissan ikiibiwa milioni 3 zitalipwa na nini? Ajiulizi maswali mengi ya kwamba hii gari ikipata ajali, hii loni nitalipa na nini? Lakini anaenda anachukua loni ya milioni 3, anasema mbele nitapambana. Kwa hivyo huwa tunasema sisi kama Wameru ya kwamba Wakikuyu ni walimu wetu wa biashara. Mkikuyu anaenda anachukua milioni 5, anaenda anastoku duka pa. Na ndio sababu naona huwa wanatajirika. By the way, nafikiri Kenya hii Wakikuyu ndio kabila ambalo ni matajiri sana. Na kwa nini wanatajirika namna hiyo? Ni kwa sababu ni watu wa kujaribu mambo, ni watu wa kuwa na matumaini, ni watu wa wanakuwa na matumaini katika mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mkikuyu mmoja aliniambia, ni rafiki yangu, akaniambia, sikia nikwambie pastor, mwanaume ambaye ako na familia, mwanaume ambaye ni mtu mzima, ili awe salama, nataka niwaambie hili neno sababu litawasaidia. Ili awe salama, ili awe na security katika maisha, anastahili awe na njia saba ambazo zinamletea pesa. Seven sources of money. Hata kama ni kuku amefuga ambazo kwa wiki moja zinajaza kreti moja ya mayai, anaenda anauza 400, hiyo pia ni income. Akaniambia haijalishi ni njia ndogo ama kubwa, lakini mwanaume ambaye ako na familia, ambaye ni mtu mzima, astahili kuwa na chini ya njia saba ambazo zinamletea pesa. Hiyo si ni changamoto mzuri? Si wanaume wa nyumba hii wasikie hiyo? Wanaume wa nyumba hii si wasikie hiyo? Si tukimbie na hilo neno ya kwamba wewe mtu mzima ambaye uko na familia, uko na majukumu ya familia, unastahili kuwa na njia ambazo hazijapungua njia saba. Hata kama inaleta shilingi 200 kwa wiki, hiyo pia ni njia moja ya pesa. Hata kama inaleta 5,000 kwa mwezi, hiyo pia ni pesa. So wapendwa, wale wa ndugu zetu ni watu huwa wanaishi na matumaini, ni watu ambao huwa wanaishi na imani. Sasa nasi Biblia inatuita mateka wa matumaini, mateka wa matumaini. Sisi watu wa Mungu wapendwa, tukipoteza tumaini tumeshindwa, tukipoteza matumaini tumeangamia. Unastahili uwe mateka wa matumaini, hata wakati watu wanaona hapa hakuna tumaini, wewe unastahili uone zaidi ya hiyo hali. Bwana pewe sifa. Na Bwana amenisaidia sana, kwa sababu si rahisi mimi kunikuta ninahubiri katika kanisa. Naomba besi kidogo, alafu punguze hiyo sharp kidogo. Si rahisi kunikuta ya kwamba ninahubiri matukio ya kwamba kumefanyika. Kama sasa hivi naona kuna viti viko tupu, viti nyingi sana zingine zimepangwa kule, lakini sijalishwi na hiyo. Bwana asifiwe sana. Ninaelewa ya kwamba kuna leo, kuna kesho, kuna kesho, kuna kesho kutwa. Hakuna siku mambo yanaenda sawasawa. Kila siku iko na changamoto zake. Na jambo moja ambalo niliambiwa na mzee mmoja ambaye alikuwa mchungaji, akaniambia, sikia nikwambie, maisha si kwa sababu ya mambo kupangika, maisha ni kwa sababu ya wewe kuwa na suluhisho. If you want to overcome life, Ni wewe kujifunga mshipi wa suluhisho. Leo hakuna chakula, ukafanya bidii, chakula ikapatikana. Kesho kuna mtoto amegonjeka wa nyumba yako, ukafanya bidii akatibiwa. Kesho kutwa kuna kamkopo ulikuwa umekopa kakakukalia, ukaja kubebewa, ukafanya hili na lile lingine, ukaendelea ukamalizana na wao, ukasonga na maisha. Having the solution in every problem. Hiyo ndio maisha. Tumenyamaza sana, sijui kama tuko pamoja, lakini ongeleshe jirani yako, mwambie maisha ni kukuwa na suluhisho la kila shida. Ulikuwa hujaoa, ukatishiwa tishiwa na watu ya kwamba oh sijui, oh sijui, ukajikuta umepata bibi na unasonga na maisha. Bwana asifiwe sana. Ulikuwa umeteseka sana hapa duniani, siku ikafika ya kwenda kukaa na Bwana, ukaondokea dunia hii, ukaenda kukaa na Bwana mbinguni. Hapo hata hakuna smile. Umeelewa? Lakini msijali. Yeah, life is based on solutions. Maisha yamepandwa katika majawabu. Eh? What is a solution in Kiswahili? Jawabu, eh? Yes. Bwana asifiwe sana. Hata Biblia inasema kwamba sisi tulio mateka wa matumaini, ya kwamba hata kama unapitia hali ya aina gani, unaamini ya kwamba hii hali inaondoka na mimi nitasonga mbele. Unasonga tu na maisha vizuri sana, unakuja kustukia kuna kipasia kimesimama mbele yako kinakuonyesha kwamba no way, lakini katika hiyo hali ukajikuta kile kipasia kimeondoka na umesonga mbele na maisha. That is a solution in life. Bwana asifiwe sana. Ama mnafikiria wapendwa, hivi mimi nikiwa Gichuru vile nimesimama hapa, Mungu amenijalia nikaleta dada nyumbani, ndiye huyu anaitwa Christine, ndiye huyu niko naye nyumbani. Haya, kuna mwingine pale anaitwa Keti, ni mtu mzima sasa hivi, kuna kitambulisho lakini bado kwa mgongo wangu. Kuna mwingine hapa anaitwa Mwende, naye ndiye huyo. Kuna mwingine ako pale Apostle, yuko pale. Bwana asifiwe sana. Wewe unafikiria niko na uwezo wa kulinda hawa watu? Nakuuliza, unafikiria niko na uwezo wa kutimizia hawa watu mahitaji yao? Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Jambo la kwanza, sina uwezo wa kutimizia hawa watu mahitaji yao, na ndio sababu nimejiweka kwa Bwana ikiwa suluhisho la kwanza. Bwana asifiwe sana. Nikamwambia Bwana, hii nyumba kusitajwe kansa, hii nyumba kusitajwe sijui ugonjwa wa moyo. Nikamwambia Bwana, hii nyumba mtu asianguke kwa mti. Nikaambia niende nikamwekee chuma, sababu sina pesa ya chuma. Suluhisho la kwanza nimejiweka kwa Bwana. Suluhisho la pili, huyu anatokea nataka hiki, ninamwamini Mungu, ninaenda ninafaulisha, nakuta amesonga mbele. Yule alikuwa anaenda university, nikaona giza, nikaona kama hakuna tumaini, ikasemekana Gichuru ataweza kupeleka huyu university. Saa hizi amemaliza semester moja. Si nimesuluhisha semester moja? Bwana asifiwe. Nimesuluhisha semester moja. That is a solution in a big problem. Haya, tunaenda kuanza ingine, haya tunaenda kwingine, tunaenda namna hiyo. Life is based on solutions. Hallelujah. Now, let us move on. Eh? Wacha tuendelee mbele. Katika neno la matumaini, nataka tusome katika Zaburi 20 mstari wa 7 na mstari wa 8. Tusikie kile Daudi anasema. Daudi alikuwa rafiki yangu, Daudi ni mtu wa mwito wangu, Daudi ni mtu ambaye alipitia mambo mengi sana. Hadi anasema hata nikipita katika bonde la mauti, kuna maisha huo unapitia yanafanana na mauti, Yanaonekana kana kwamba hutatoboa, yanaonekana kana kwamba hakuna kusonga mbele. Daudi alikutana na vitu vya aina hii, lakini anasema namna gani?
Wao wameinama na kuanguka.
Umeanzia mstari wa ngapi?
Zaburi mlango wa 20 mstari wa 8.
Mstari wa 7 na wa 8.
Kuanzia mstari wa 7.
Ehe.
Hawa wanataja magari na hawa farasi,
Hawa wanataja magari na hao farasi,
bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Wao wameinama na kuanguka,
Kiingereza inasema they will corrupt and fall, watajikwaa na kuanguka.
bali sisi tumeinuka na kusimama.
Bali sisi, inasema tumeinuka ama tutainuka?
Tumeinuka
Tumeinuka na kusimama.
kusimama.
Asante. Daudi alikuwa na kumbukumbu ya pale katika bahari ya Shamu, kile kilichofanyika, ya kwamba Farao aliamini nikiwa na farasi ambazo ziko trained, ziko selected. Sio kama unaelewa maneno hayo mawili, ziko selected na ziko trained, zimechaguliwa kwa farasi wengi, kwa sababu haitakikani ambayo iko na mguu umepinda, haitakikani ambayo iko na mguu ambao hauko sawasawa, haitakikani ambayo pengine iko na shingo iko na kasoro. It was well selected, zikachaguliwa kati ya farasi za Misri, zikarudi zikafundishwa vizuri jinsi ya kukimbia. Farao akajua nikiwa na hizi farasi na nikiwa na magari ya farasi ambayo yametengenezwa vizuri, yanafanyiangwa greasing na services kila wakati, hawa Waisraeli nitawarudisha, hawa watarudi nikiwa na hivi vitu. Akarudi akajua ninatuma wanajeshi wale ambao wako sawasawa, ndio wataenda na hizi farasi, ndio wataenda na haya magari. Akawaambia, haya, nendeni na mrudi na hao watu. Hebu ongea na jirani yako mwambie, akawaambia nendeni na mrudi na hao watu. Mwambie hata kama anasinzia, mwambie tena hata kama anasinzia. Farao akaachwa katika ikulu yake akijua ya kwamba nimetuma wanajeshi wako sawa, nimetuma farasi ziko sawa, nimetuma magari ya farasi ambayo si ya kutatiza. Akajua hao watu wataletwa hapa. Lakini Daudi anasema ya kwamba hao watumainio farasi na magari ya farasi watajikwaa na kuanguka. Lakini mstari wa 8 anasema bali sisi tutainuka na kusimama wima. Haleluya! Jamani wapendwa, ni vizuri tujue ya kwamba Mungu ambaye ametuita ndiye anayetawala mbingu na dunia, na Biblia inasema ya kwamba atapendelea walio wake. Kwa hivyo sisi tutapata upendeleo kwa Bwana. Wacha kusumbuana na watu wanaotumainia vitu vingine, wacha kusumbuana na watu ambao wanatumainia vitungule. Nataka nikwambie hivi, usisumbuliwe na watu ambao wako na maneno ya kejeli, wako na maneno ya kudhihaki, wako na maneno ya kuvunja moyo. Sikia nikwambie, Daudi anasema ya kwamba hao watu watajikwaa na kuanguka, lakini utakuwa wakati wetu wa kusimama wima, wa kusonga mbele. Kuna wakati huo unafika mpaka sisi tunakaa kana kwamba tunaishi in life, katika maisha, katika maisha. Na huwa sipendi sana kutumia mfano na mtu, lakini nataka kutumia mfano hata na dada yetu aliye hapa, Dada Solomon. Dada Solomon alikuja kwangu wakati mwingine mpaka akawa anakuja kwangu akiona haya. Ananiambia mimi naona haya kuja kwako, kwa sababu alizungukwa na mambo, alizungukwa na tumateni, shida ya pesa. Lakini sasa hivi hata akipanda kwa gari anasemanga hii nafasi ya mbele ni ya mfadhili wetu, ni ya mlozi wetu. Bwana asifiwe sana. Sasa hizo stress ziliisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ndio sababu leo hii pengine huwa naelewa watu hata wakiwa wanapitia hali kama hiyo, sababu alipitia. Unajua wakati mwingine sisi kama nguzo ya nyumba ya Bwana, Mungu tupitishia mambo ili tupate maneno ya kufariji wengine, ili tupate maneno ya kutia wengine moyo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. So wakati mwingine tunapitianga hali ambazo unaweza kuwa hauna kazi Na familia ndiyo hii. Na wamama pia mjifundishe kuelewa wazee wakati hawana kazi, hawana pesa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Mama mwingine kutoka Voi wakati niko Mwatate, sababu wakati nilikuwa Mwatate nilikuwa na washirika wanatoka Voi, watu ambao walinitegemea kwa ushauri, kwa maombi. Mama mmoja akawa bwanake hana kazi. Na shangaa siku moja walipokuja naye kwa ofisi yangu Mwatate, akaja akaniambia, mimi pastor, sikufichi, huwa ninaona huyu bwanangu kama kabati, kabati kwa nyumba. Can you imagine? Akaniambia, huwa naona huyu bwanangu kama kabati kwa nyumba. I felt it. Nilisikia uchungu. Nilisikia imeniumiza ya kwamba hivi mke wangu aanze kuniona kama kidroo, kama kidroo fulani hapo kwa nyumba. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine pia, wakati mabwana zetu hawana pesa, wakati hawana kazi, hapo ndipo upendo huo unapimwa. Unampenda ama unampendana kwa sababu ya kuleta unga? Unampenda ama unampendana kwa sababu ya pochi yake kukaa imefura kila wakati? Bwana asifiwe sana. Nikamwambia nenda ulete huyo mzee, nenda mlete tumuombee. I felt it, nilisikia uchungu. Wakaja na huyo mzee, akaja karudia neno ile mbele ya mzee wake, akasema, pasta, mimi hata si siku moja nimemwambia wewe ni kabati kwa hii nyumba. Nikamwambia mzee, umeitwa kabati, uliitwa ukiwa hauko na umeitwa ukiwa hapa saa hii. Nataka nikuombee na hautaitwa kabati tena ndani ya nyumba yako. Maombi yangu ilichukua wiki moja tu, mzee akaitiwa kazi ya 20,000. Na ujue tunaongea mambo ya 2016. Kwa hivyo 20,000 ilikuwa na thamani kuliko saa hii. Sababu alikuja ni mzee mzuri, ameokoka. Alikuja akaitwa na mtu mmoja wa mawe, akaambiwa twende kuandike kwa ofisi yangu. Just kwa neema za Bwana akaajiriwa kwa ofisi yake. Kazi yake ni kuselect mawe tu. Akishafanya usafi asubuhi, anaendelea kumchagulia yale mawe madogo. Kuna hali huwa tunapitia wapendwa, hadi tunajiona kana kwamba hatuna thamani. Sikia nikwambie, trust upon the Lord. Trust upon the Lord. Mtumainie Bwana, usivunjike moyo. Kuna leo na kesho. Bwana anashughulikia kesho yako. Haleluya, praise the name of the Lord. Nataka nisome andiko lingine hapa kwa sababu leo sitahubiri sana. Leo tutahubiri kidogo tu na tutabarikiwa. Psalms 115, niko na maandiko marefu pale kuanzia number 1 and number 9. Psalms 115 verse 1 to verse 9. Nataka nieleze ya kwamba wapendwa, sisi hatuwezi kuinamia masanamu, sisi hatuwezi kuinamia miungu mingine. Wapendwa, sisi ndio tumebeba urithi wa baraka za Bwana. Tunaweza onekana kana kwamba hatuna kitu, lakini nataka niseme ya kwamba sisi ni wabarikiwa wa Bwana. Haleluya! Sema amen kama unaamini.
Amen.
Psalms 115 from verse 1 to verse 9.
Ee Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako.
Ndio. Ndio. Hebu sikia mstari wa kwanza vile Daudi anasema, "E Bwana, usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako." Haleluya! Wacha mpendwa, baraka zote zile Mungu atakubariki nazo, hata wakati unavaa vazi lako kwa nyumba asubuhi. Sababu nimekuja kugundua sometimes Mungu anaona dhamira zetu zikiwa mbaya. Wale walikuwa naona kama kazi yangu inaanguka, leo wacha wanione nimevaa Kinigeria. Kwa hivyo tukitoka kwa nyumba, kuvaa kwako ni kwa ajili ya watu, ni kwa ajili ya watu. Wengine wetu hapa tunaomba biashara, lakini huenda hatutazipata kwa sababu natafuta biashara ili mama mkwe yule ambaye alisema mtoto wangu amechukuliwa na mtu ambaye hana akili, mama mkwe ajue uko na akili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wengine wetu hata tunapeleka watoto shule, halafu naanza kusikia pasta, wale walikuwa wanasema mtoto wangu ataenda shule, hebu ajue sasa ako pangani. Nataka Kwambia Pangani inakuja inafanya mgomo na inakuwa hiyo shule kila mtoto ameambiwa alipe 100,000 na hauna, unabidi ukamtafutie Mwatatende. Unanisikia lakini? Yakobo anasema hatupati kwa sababu tunaomba visivyo.
Yes.
Mpendwa, usiwahi fanya kitu kwa ajili ya kukejeli wengine, kwa ajili ya kufanya nini? Ili wale wengine wakuheshimu, wakutambue. Daudi anasema ya kwamba Bwana, usitutukuze sisi, bali wewe ufanye nini?
Utukuzwe.
Wacha nyumba hii ikainuliwe na Bwana, hata wakati magari yatakuja, kwa sababu umeme tutalipa, SGR yetu itaendelea. Wapendwa, wacha tusitukuzwe sisi.
Amen.
Wacha mchungaji asitukuzwe.
Yes.
Wacha washirika wa nyumba hii wasitukuzwe.
Yes.
Wacha Mungu wetu atukuzwe peke yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mstari wa pili anasema namna gani?
Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao?
Yuko wapi Mungu wao?
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Haleluya.
Amen. Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lolote amelitenda.
Sikia nikwambie, wale wanasema wale watu Mungu wao yuko wapi? Wacha wajue Mungu wetu yuko mbinguni. Mungu wetu yuko mbinguni.
Yes.
Lakini pia ujue watu pia huwa hawana shukrani. Wakati watu watakuwa wanasema kwamba wale watu hawana hiki na kile kingine. Kanisa hili sasa hivi tunaelekea mwaka wa ngapi? Mwaka wa ngapi? Mwaka wa 6. Ni makanisa mangapi yako na miaka zaidi ya 10 na hata hawana vyombo kama hivi tuko navyo? Hawana vyombo kama, wacha vile tunajiona kama ni mastiki yanakaa kama masanduku hapa. Hawana.
Yes.
Hawana podium kama hii, wako na podium inakaa kama ya milingoti. Hawana kama hii. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unajua wakati mwingine tunavunjika moyo kwa sababu ya kusikiza mambo ya maadui, lakini adui asikuhesabie hatua zako.
Oh, yes. Amina.
Wacha hatua zako zihesabiwe na Jehova. Daudi akasema the Lord will order the steps of a righteous. The steps of a righteous man are ordered by God. Daudi anasema ya kwamba mataifa wasifanye nini? Kwa nini mataifa wao
Kusema Mungu wao yuko
yuko wapi Mungu wao? We have a God. Tuko na Mungu ambaye anaweza. Tuko na Mungu ambaye ako na vyote. By the way, kwa hili kanisa kuna mtoto alishindwa kwenda secondary. Kuna mtoto alishindwa kwenda secondary. Hebu niulize, kuna mtoto wa hii nyumba alishindwa kwenda secondary? Na hilo halitafanyika.
Amen.
I declare hilo halitafanyika.
Amen.
Mimi nimesomesha watoto Mwatatete mpaka wamemaliza. Kwa sababu na nikiwa sina na nikiwa nang'ang'ana na wangu nikawafundisha Mwatatete na wakamaliza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Rusi, Bwana asifiwe. Okay. Ukiona Rusi ameketi pale, wachana na yeye. Ufalme wa Kristo ulisimama kana kwamba hataenda, kama kana kwamba hataenda. Hata kule alikuwa anasomea primary wakaanza kuzuia sijui dokumenti zake. Tukasema ataenda, dokumenti zake zitatoka na akaenda. Sasa yuko form. Nani anasema uko form? Sasa yuko form 3. Sasa yuko form 3. Kwani sasa hivi unanunua vitabu vya form 2. Unanunua vya form 3, sasa uko form 3. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hakuna mtoto wa nyumba hii atakosa kwenda secondary. Na hata university. Kama umehitimu kwenda university, tunatangaza ya kwamba lazima utaenda. Lazima utaenda. Lazima utaenda. Sasa mataifa wanauliza Mungu wao yuko wapi? Wapendwa, Mungu wetu yuko, na Mungu wetu anaweza, na Mungu wetu ako na nguvu kuliko miungu mingine. Hebu sikia mstari wa 3, mstari wa 4.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Sanamu zao ni fedha na dhahabu,
kazi ya mikono ya wanadamu.
Kazi ya mikono ya wanadamu. Wapendwa, miungu ya dunia hii. Kama mzee mmoja ambaye Mwatate alikuwa na miungu, alikuwa na majini yake, majini. Can you imagine majini, majini, majini. Alafu kwa rumu kumewekwa kitanda cha dhahabu, kitanda cha dhahabu, alafu kuna kichwa mbuzi, nusu inaingizwa kwa ile rumu. Kumbe miungu ya dunia hii na